Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasoma Zaburi ya 71 mstari ule wa 20 hadi 24 na tutasoma kwa kupokezana. Zaburi 71 mstari wa 20 hadi 24 tutasoma kwa kupokezana. Wewe Bwana ulituonyesha mateso mengi mabaya, utalihuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi.
Nirejee tena kwa kuhifadhi moyo.
Nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu wangu, nitaikumbuka wewe kwa kinubi. Kwa maana mmesafishwa, mmetayarishwa, mnavyotaka mabaya. Amen. Tukae. Hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hivyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na kuzaliwa katika dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha wewe peke yako, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Sio unihurumie na kuniokoa, mimi niliye maskini. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu yako Mtakatifu, nishike matendo yako. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo. Basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutasikia somo letu la pili kutoka kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu yangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Amen. Hili ndilo neno la Bwana. Neno lako e Bwana ni mwanga wa kutumulikia katika njia zetu sote. Tuimbe haleluya. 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 Tukiwa tumesimama mbele za uso wa Mungu, tukiri kwa pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo ulimwenguni mote, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumbaji wa mbingu na nchi. Namwamini mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu.
Kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae.
Malaika wafurahi, malaika, malaika wafurahi, malaika wafurahi, malaika, malaika wafurahi. Na sisi pia twende kwa shangwe kubwa kumwabudu Mwana Mungu, tumtolee sadaka nazo shukrani hata mpaka kufa kwetu. Malaika wafurahi, malaika, malaika wafurahi, malaika wafurahi, malaika, malaika wafurahi. Ni mfalme wa wafalme na mwenye nguvu na utukufu na enzi, tawala wa mbinguni na duniani, tumshangilie kwa nyimbo. Malaika wafurahi, malaika, malaika wafurahi, malaika wafurahi, malaika, malaika wafurahi.
Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Imba haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Heri ni jina la Yesu.
Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuheshimu, tunapiga magoti mbele zako, mbele e Bwana, tukisema wewe ni Ebeneza. Hata sasa umetusaidia, umetutetea kwa viwango ambavyo havina maelezo. Mungu wa rehema, umetukinga na hatari zote. Roho.
Mtakatifu, shuka katika ibada hii, sema na kila nafsi uliyoiita, uliyoileta, uliyoifikisha Jumapili ya mwisho wa mwaka. Baba wa rehema, tunakusihi ukaseme na kila nafsi na kila roho iliyokata tamaa na kuchoka, kila ambayo haioni matumaini. Mfalme wa wafalme, Bwana wa amani, Mungu mwenye matumaini, ukaachilie tena neema yako. Macho yetu yautazame uweza wako, ili tukapate kutembea katika uweza wako. Inaenda kinyume na nguvu zote za giza, mamlaka za shetani na utendaji wake, maajenti wote walioagizwa kufika kwenye ibada hii kuzuia mapenzi yako. E Mungu wa rehema, ukashuke na kukamata kila mtandao wa kuzimu na kuachilia damu yako na rehema zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sikia kuomba kwetu, na wote tuseme amen. Naomba nisome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Kitabu cha Hesabu mlango wa 21 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 9. Katika jina la Yesu ninasoma. Katika jina la Yesu ninasoma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Ninaomba tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuwa katika usharika wa Majengo asubuhi hii kwa neno la Mungu. Jamani, haleluya. Naomba kwa sababu ibada yetu ina haraka, naomba nirudi kwenye lengo letu la siku ya leo la ibada hii. Kichwa ambacho nimekiweka kwenye kipengele ambacho nimesoma, tutaangalia vitu vichache alafu tutamwomba Mungu. Macho yetu yamtazame Mungu awezaye kila kitu. Naomba tuseme wote, macho yetu yamtazame Mungu awezaye kila kitu. Maisha ni safari, na katika safari kuna mapito na kuna mwenye maisha ambaye ameruhusu maisha ya mtu kuwepo, na yale maisha Mwenye maisha akikosea kumwangalia mwenye maisha, hata yaona maisha, atapoteza maisha, ingawaje alistahili kuwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maisha ni safari, na safari yoyote inategemea kujitambua kwa mtu kwamba ni kwa nini nina maisha na maisha haya yanamhitaji nani na napaswa kumwangalia nani katika safari. Jamani, haleluya. Katika masomo nililosoma ni somo lenye safari. Wana wa Israeli maisha yao Mungu aliyajenga kutoka Misri kama safari ya kwenda Kanaani, lakini katika mapito, majangwa, vuli, masika yalikuwa ni maisha yao, ila Mungu anawapa kitu kimoja, kiungo kimoja kinachoitwa macho. Hebu sema macho. Hebu sema macho. Hebu sema tena macho. Kwa hiyo wao katika safari yao wakaangalia mapito, wakaangalia wanachokutana nacho, hawakumwangalia aliyepanga safari. Na kwa sababu waliangalia walichokutana navyo, kitu cha ajabu kilichotokea kwao walipokutana na mambo yaliyo magumu, wakanung'unika. Wakamnung'unikia nani? Hebu sema Mungu. Na nani? Na Musa. Hawakumwangalia Mungu ajibu, wala hawakumtaka Mungu ajibu, ila aliyepanga safari ni nani? Jamani, haleluya. Mnajua safari ya wana wa Israeli, aliyetengeneza wingu ni nani? Aliyetengeneza taa au mwanga wa kuwamulikia ni nani? Nguzo ya moto ni nani? Ni Mungu. Kwa maandalizi ya safari yao yote aliandaa Mungu. Walipokutana na matatizo, wakaangalia matatizo badala ya kuangalia aliyeandaa safari. Kwa ajili hii wakafanyaje? Wakanung'unika. Unajua, ili uweze kuwa na shukrani ni lazima utambue ulichofanyiwa, kwa sababu kuna watu wamezoea manung'uniko. Kila anachokutana nacho ni manung'uniko. Kwa nini? Hanaga moyo wa shukurani, haangalii kabla ya anachokiona, anaangalia anachokiona. Mwangalie mwenzako usoni tena, mwambie kuwa na uhai. Kuna mtu ameruhusu uwe nao. Yaani kuwa na uhai. Nisikilize hivi, kuimba kwaya kuna mtu ameruhusu. Kuwa ulivyo tu kuna mtu ameruhusu. Kuwa na sura na kuhema na kuamka na kuja hapa kuna mtu ameruhusu. Usione maisha ni kitu cha kawaida, kuna mtu ameruhusu wewe uwe ulivyo. Unanung'unika, watoto wananitesa, watoto wananiua, wakati kuna watu wanatafuta watoto, wanaenda kila mahali, wanaambiwa kila mahali. Wewe una watoto hata huoni. Uwe na moyo wa shukrani.
Fanya tofauti na unavyojiona. Hivi mama, kuvaa nguo hii wewe usifikiri umependa wewe au usifikiri ushirika wa Majengo umeamua. Uivae kwa heshima, tena kwa kutetemeka. Kuna wazee wanaona kama kuwa mzee wa kanisa ni kitu cha kawaida tu. Ya tena kwanza walinichagua sikuwepo. Anakuja Jumapili kwa Jumapili, hajali, haoni kwamba kuna kitu ziada ya uzee, haoni kwamba kuna mtu amefanya kitu mpaka ukasukumiwa kuwa mzee. Maana kuna wengine kama hawajasukumiwa kuwa viongozi wangekuwa maumau. Mungu akasema ngoja niondoe maumau kwa kumsukumia hapa. Akivaa kidogo anasema hapa, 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 hapa. Kuna mtu amekukwepesha na vitu vingi, alishaona unavyokwenda na mahali unakoelekea kwamba utakwenda pabaya, akaamua kufanya kitu ambacho ni cha kufanya ili uwe ulivyo. Ninakuambia hivi, ulivyo tu, ulivyo tu, kuna aliyesababisha. Unahema, kuna aliyesababisha. Juzi tulikuwa tunanunua oxygen kwa gharama kubwa, kuhema unahema, unalala umeamka, hakuna oxygen, hakuna chochote. Kuna aliyeruhusu uheme. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako usoni tena, mwambie unajitambua. Kati ya vitu ambavyo ni ugonjwa ni kujitambua. Wana wa Israeli hawa, aliyepanga safari ni Mungu. Walipokutana na mapito hawakwenda kwa Mungu, wakaangalia mapito, wakabaki kwenye manung'uniko. Na kinachokusumbua wewe ni kile unachokutana nacho, ndicho kimekuzuia usiwe na shukrani. Hata ukawa na shukrani kwenye familia, hakuna shukrani. Ukifanywa hivi unanung'unika. Acha manung'uniko, uwe na tabia ya shukrani kwa Mungu aliye hai. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie hata kujikwatua ni manung'uniko. Nitakueleza kwa nini unataka kujikwatua na kuwa tofauti na wengine. Ni kwa sababu hujaridhika na ulivyo. Tabia ya manung'uniko ni tabia ya kutokuridhika. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Muulize mwenzako, mwambie unajitambua. Mwambie una tabia ya kuridhika. Si unajua kuna watu ambao hawaridhiki. Jamani, haleluya! Ndio maana ukitaka kumpa 1000 anataka 2. Ukimpa 2 anataka 3. Ukimpa 3 anataka 4. Unajua unapofanya dhambi, nisikilize, unapofanya dhambi maana yake umesema mimi ninajitawala, hakuna mwingine zaidi ya mimi, kwa hiyo ninafanya ninachotaka. Na unajua kabisa mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi. Kwa hiyo nani anajilipa mshahara wa mauti? Sio shetani. Mshahara wa dhambi. Na aliyefanya kazi ndiye anayehitaji mshahara. Kila mtu ana chumba chake cha mshahara na kila mtu ana riziki yake ya mshahara, kwa sababu dhambi sio kirukia. Dhambi ni kazi unayofanya mwenyewe kwa kupewa. Na ndio maana Warumi mlango wa 4 mstari wa 4, kwa mtu afanyaye kazi ujira wake sio neema, bali ni deni. Kwa hiyo ukifanya kazi ya dhambi unapaswa mshahara. Ukielezwa huwezi kusema kwa neema ya Mungu naenda mbinguni. Tatizo ni nini? Mwanadamu hajitambui yeye kaumbwa na nani, kawekwa na nani, kwa nini anaishi, kwa nini nimepewa siku moja, kwa nini ninafika mwisho wa mwaka. Anafikiri kwamba yeye amejiweka. Na tabia ya kutokujitambua ndiyo inayotupa manung'uniko, inayotupa kufa. Ndio maana anasema njia ile wakachoka, wakasema mmetuleta jangwani, hamna chakula, hamna nini. Sikiliza hapa juu wanasema hamna chakula, Una hela? Anasema sina. Umekula? Sijashiba. Hawa wanasema chakula, hakuna chakula, lakini hapa chini wanasema chakula dhaifu. Na Mungu ni fundi. Umesema Mungu ni fundi. Mungu akasema hawa watu pamoja na kwamba nimewatoa, pamoja na kwamba nimewapangia mambo mema, pamoja na kwamba nimewapangia waende Kanaani bila tatizo, wao wameleta manung'uniko. Mimi ni fundi, nyoka wa moto. Wakashuka ng'atwa, wakaumwa, wakafa. Mungu anaangalia. Wakatoa macho kwa ambaye anapaswa kutazama, wakatazama walichokutana nacho, kikawapa manung'uniko. Walipoingia kwenye manung'uniko, Mungu akasema mimi nitawafanya wajitambue. Ninachofanya, nitatengeneza nyoka wa moto. Wakauma. Wakaendelea kuangalia walichokutana nacho, wakaangalia nyoka. Wangapi ni mafundi wa mawe ya sumu ya nyoka? Si unasikia kuna mawe yanayocholeza nyoka akikuuma unabandika nini? Hebu nikuulize, hao walibandika mangapi? Alafu hao wanaumwa maaskofu, wanaumwa wachungaji, hajali, mradi wameingia kwenye manung'uniko, wote wanaumwa nyoka wa moto. Sasa niambie, madaktari nao ambao walikuwa wanatoa dawa nao wanaumwa. Hivi nikuulize, nani mwingine? Unaenda kwa nani? Wakati unaenda kwa daktari naye ameumwa. Ukienda kwa mchungaji naye ameumwa. Ukienda kwa huyu naye anaumwa. Ukienda kwa huyu naye anaumwa. Maana anayetengeneza nyoka sio mimi. Anayetengeneza nyoka ni yeye aliyewaumba, ndiye aliyepanga safari, ndiye walitakiwa wamwangalie, wakaangalia manung'uniko, akatengeneza nyoka, wakaanza kuumwa. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie Mungu ni fundi, anaweza akakuweka sukuru zote na ukarudi mahali anapotaka. Tambua Mungu anaweza kila kitu. Shida ya watu ni kujisahau. Ukimwangalia namna anakuambia, unajua bwana, hapa kwangu. Mwangalie mwenzako sasa, mwambie Mungu hajawahi kuwa wewe, anabaki kuwa Mungu tu. Yaani sikiliza, fanya kila unachofanya, bidii zote unazofanya, Mungu alishapanga safari. Biblia inasema Mungu ndiye anayetuwazia mambo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Alishatangaza mwisho tangu mwanzo, akisema shauri lake ndilo litakalosimama, sio la mtu, sio la ukoo, sio la dhehebu, ila Mungu litasimama. Na kila mtu Mungu ana mpango na maisha yake, huwezi kukata kona, hata kama upigi makofi, lazima ujue mpango wa Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie toka kwenye manung'uniko haraka sana. Nani ametengeneza nyoka wa moto? Nisikilize, hata kama umepita kwenye mabonde, umepita kwenye milima, umepita kwenye mambo magumu, haimuondoi Mungu kuwa yupo. Mungu alikuwepo na alikuangalia hivi ukipita kwenye bonde. Alichokuwa anatafuta ni wewe kujitambua. Mwangalie mwenzako tena, mwambie ni Mungu alikuwa anakupitisha ujitambue kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Na yuko hapa, yeye ni Mungu. Sikiliza mzee, yeye ni Mungu tu. Pamoja na kila mahali ulikopita, mpaka saa nyingine ukawekwa oksijeni, saa nyingine watu wakasema na wengine wakatangaza umekufa, lakini alikuwepo Mungu, ndio maana uko hapa. Wale waliosema wamebaki na maneno yao, yeye amekuinua. Hebu jitambue, jitambue. Usipojitambua ni hatari kwako, kwa sababu kama Mungu amekupitisha kwenye eneo hili, kuna jambo lingine linatengenezwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu gani? Amepanga safari na wewe, anajua unakokwenda, ulikotoka, kilichofanyika vizazi vinne, anajua atafanya kila alichokusudia akufikishe kwenye kusudi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Magonjwa yamekupitia kwenye mapito kiasi gani? Umesema nini kwenye hayo mapito?
Ulimuinua Mungu au uliinua manung'uniko? Ni nini ulichokibeba sasa? Nyoka wanakuuma, wanaachilia sumu. Walirudi kwa Musa wakamwambia utuombee. Maana yake kuna haja ya toba kwa pale ambapo tumeruhusu manung'uniko tukashindwa kujitambua. Mungu akupe neema tena ya kwenda mwaka unaokuja. Kama hakuna toba, kama hakuna toba ya kweli ya kujitambua kwamba kweli sikujitambua, niliishi kama ninavyotaka, nikafikiri kwamba ninakwenda ninavyotaka. Halo, kuna kingine kinatengenezwa, sio shetani, Mungu. Umepita kwenye mapito ya aina gani? Amekufundisha nini? Usipojifunza hili ataleta lingine. Wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, mapigo 10 yalitokea. Sio shetani, ni Mungu akimfundisha Farao nguvu yake ni nguvu ya namna gani. Tambua uwezo wa Mungu. Mama mwenzangu, tambua uwezo wa Mungu. Mama, tambua uwezo wa Mungu. Naomba sana, kuna mambo manne ambayo lazima uangalie. Lazima uangalie nani amesafiri na wewe. Lakini jambo la pili, macho yako yanaangalia nini kwenye safari? Jambo la tatu, unazungumza nini kwenye safari ya maisha yako? Na mwenye safari unamweleza nini? Lakini fahamu hivi, jambo la nne, uwezo wa aliyepanga safari ya maisha yako ameyabeba mahitaji yako yote ya safari. Hebu sema mahitaji yote ya safari. Hebu sema mahitaji yote ya safari. Mungu akiruhusu uishi na bajeti yake anayo, anachotaka ni kumtazama. Mtazame huyo, ni salama mikononi mwake, Yesu akiwa nakingiwa katika Turudi. Ni salama mikononi mwake, Yesu watu nakingiwa katika mkono. Nisikilize, anayetengeneza silaha za kukinga ni nani? Nisikilize, Mungu amekupa umri na bajeti yake na vitu vyote na mahitaji ameshayaandaa. Sasa anachotaka wewe unamtazama nani ili afungue vile ambavyo ameviandaa kwa ajili yako? Unasema nini juu yake? Je, unajitambua kumshukuru au unanung'unika? Mungu wa mbinguni akuondoe huko kwenye udhaifu huo. Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako, ondoka kwenye manung'uniko. Guse kwenye bega tena, mwambie ondoka kwenye manung'uniko. Mungu anataka kuachilia vitu vipya kwenye maisha yako. Ukiwa kwenye manung'uniko huwezi kuona jambo jipya, huwezi kuona uzuri wa kitu, huwezi kuona wema wa mtu, bado unanung'unika na macho yako yamefunga. Maana sikiliza, huwezi kuona uzuri wa watoto kama unawanung'unikia, huwezi kuona uzuri wa mume kama unamnung'unikia, huwezi kuona uzuri wa kitu chochote cha Mungu kama unanung'unika. Maana kila Mungu akifanya wewe huoni, unaona manung'uniko. Ondoa manung'uniko, uone kile Mungu anachotaka kufanya. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Na Mungu alivyo Mungu, anamwambiaje Musa? Tengeneza nyoka wa nini? Anayewauma ni moto anawauma. Anayewauma ni nyoka.
Ni mwanamke. Aliyemleta Yesu. Hivi tuko pamoja? Aliyekutana na shetani mwanamke. Ye Mungu akamtumia mwanamke kumleta nani? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie huyo ni Mungu, hajadiliwi. Mwambie hana mjadala. Sikiliza, Mungu analeta jibu, sio nje ya kile kinachowatesa. Akatengeneza, akamwambia Musa, nimesikia watu hao wametubu, lakini tengeneza nyoka wa shaba, weka kwenye mti, kila anayeumwa anapoinua macho yake, uponyaji uko nje nje. Kiungo cha macho ndicho kinachotakiwa. Macho yangu yamtazama Bwana. Wale walioungojea wokovu wamefanyaje? Wamefanyaje? Wameuona, wameupata. Hebu sema macho, hebu sema macho yako, macho yako yanamtazama nani? Kwa hiyo kiungo kilichokuwa kinafanyika ni macho, na kuna macho ya ndani na kuna macho ya nje. Macho ya nje yanatazama udhaifu, macho ya ndani yanatazama uwezo wa Mungu aliye juu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndiyo maana mstari wa mwisho ninaofunga nao mahubiri haya ni Yohana 3. Yohana 3 mstari wa 14 na wa 15. Naomba mtu mmoja anisomee Yohana 3 mstari wa 14 na wa 15. Imani na macho. Usipomtazama Yesu kwa imani, hakuna namna. Macho, mwili huu una macho yake, ila macho ya imani yakifunguliwa, utauona wokovu wa Mungu, utaona neema ya Mungu. Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 na wa 15. Naomba usome pale.
Nasoma kwa jina la Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Amina. Mstari wa 15.
ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye.
Hebu sema kila aaminiye awe na uzima. Kusudi la Mungu ni kumwandaa mwanadamu kwamba vitu vyote, lengo la Mungu, macho yako yamtazame yeye. Uzima upo kwa ajili ya wale wanaotazama. Njia ya Yesu. Yesu ni njia na kweli na nini? Na uzima. Safari yetu ikimkosa Yesu, tumekosa uzima. Ndoa yako ikimkosa Yesu, imekosa uzima. Maisha ya mtu yakimkosa Yesu, yamekosa uponyaji. Na ndio maana kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7 anasema tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Kwa hiyo imani inahitaji muone Mungu na wewe mwenyewe kujitambua ya kwamba mimi ninamhitaji Mungu aliyeniumba, aliyenifinyanga, aliyeniruhusu kuwa hai. Tunapofikia mwisho wa mwaka, Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza mlango Mbele za Mungu aliye hai, anayejua jana yako, ametembea na wewe katika mapito magumu na mazito. Inawezekana ulijisahau, ukanung'unika, ukawa huna moyo wa shukrani, lakini hukutambua Mungu alivyotembea na wewe, hukujitambua. Ndio maana huna shukrani. Umeona kila maisha uliyoishi, umenung'unika kila mahali, hukujali aliyeweka uhai na aliyekupitisha hapo, hukumwangalia yeye, bali uliangalia ulivyokutana navyo. Ondoa macho yako kuangalia vitu, mwangalia aliye asili ya uhai wako. Yuko hapa anasema na moyo wako saa hii. Ndio, hukuishi kwa nguvu zako. Mbona wenzako wa rika lako wamekufa, kwa nini unaishi wewe? Mbona waliopata ajali na wewe waliisha, ukabaki wewe, kwa nini ulibaki? Mbona ulipougua korona na wenzako wewe umerudi, kwa nini umerudi? Mungu amefanya nini kwako? Una shukrani gani? Kwa nini hujitambui? Kwa nini huoni upendo wa Mungu kwenye maisha yako? Mungu anadai upendo wake kwenye maisha yako. Mungu anadai upendo. Kwa nini upendo wako umeugawanya? Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Upendo wa Mungu umeupeleka wapi? Mungu anazungumza na moyo wako. Leo ni siku ya shukrani. Huwezi kushukuru ukiwa unaangalia vitu na madhaifu uliyopitia, pamoja na mapito, pamoja na hali zote. Alikuwepo Mungu, alikuwepo Mungu. Alihitaji kukuonyesha uwezo wake unapomwangalia. Uko uwezo wa Mungu kwenye ibada hii, uwezo wa Mungu juu ya ibada hii. Hata na magonjwa unayosema yatakuua, wewe ndiye unayeona watakufa, sio Mungu. Amekupitisha, anasema katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana niko pamoja nawe. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru, hawakufa, alikuwepo Mungu. Akina Danieli wakatupwa kwenye tundu la simba, hawakuliwa na simba, alikuwepo. Mruhusu Mungu awepo kwenye maisha yako. Yuko hapa. Ni wewe hujamruhusu Mungu umuone kwenye mapito unayopitia. Haitaki uvuke mwaka 2025 na hali ulionayo. Ndio maana anazungumza na wewe. Hiyo ofisi unayofanya kazi wameinuka, wamekuinukia wote. Unaona hata mwaka ujao utakuwa na kazi. Ni wewe unaona, sio Mungu aliyekuweka kwenye hiyo ofisi. Huyo Mungu aliyekuweka hapo ana mpango na maisha yako. Makanda rabasaka raboshika ritoko sekenda rabashaka. Nguvu ya Mungu inapita saa hii. Ondoa moyo wako na vitu unavyotazama. Tazame Mungu mwenye nguvu zote juu ya maisha yako. Tazame Mungu mwenye nguvu zote juu ya huyo mtoto ambaye amekuwa kisu kwenye moyo wako. Mtazame Mungu, usiangalie udhaifu wake. Umeangalia, ndio maana umenung'unika. Na mahali pengine umelaani na watu wengine, na mahali pengine umesema maneno magumu uliyosema. Ondoa hayo maneno uliyosema. Omba rehema kwa Mungu aliye hai. Yuko hapo ulipo. Ikiwa umeinua mkono wako, sema maneno haya: Bwana Yesu, asante kwa kusema na moyo wangu. Umenipa ruhusa ya kuona mwisho wa Jumapili ya mwisho ya mwaka. Baba wa rehema, unajua mapito yote niliyopita katika maisha yangu, miaka yote iliyopita, nimeshindwa kujitambua, nikawa mtu wa kunung'unika, nikaona ni kawaida kuona mwaka na kufika mwisho. Naomba rehema Yesu, naomba rehema Mwokozi wangu, naomba rehema ye Mungu wa rehema, nisamehe Bwana kwa kutokujitambua na kutokurudisha shukrani mbele yako, nikatafuta mimi kujipendeza, kujitahidi, kuona ni jitihada yangu kuwa jinsi nilivyo. Naomba unisamehe. Nikategemea elimu yangu, nikategemea mali yangu, nikategemea sura yangu, nikategemea afya yangu, sikukuangalia wewe uliye asili ya vitu vyote.
Toka macho yangu yalikotazama, nitazame msalaba wako. Ninaomba ya Bwana Yesu, achilia pendo lako kwenye moyo wangu, achilia pendo lako kwenye moyo wangu, achilia damu yako juu ya moyo wangu. Ewe roho ya kuzimu uliyeachilia manung'uniko, roho ya kutokujitambua uliyekaa kwenye moyo wangu, toka saa hii, toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya moyo wangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu. Roho ya kujiona na kuona mimi ni mtu mkubwa, kuona mimi ni mtu maarufu, Baba wa rehema, ng'oa hilo pando la kujiinua, la kiburi lililokaa ndani yangu, na roho ya manung'uniko ninaiondoa juu yangu kwa damu ya Yesu. Ondoa roho ya manung'uniko. Ninaona mama aliyeolewa kwenye familia ananung'unika tangu aliolewa kwenye hii familia, anateswa na wale kule alikoolewa, wakwe zake wamekuwa ni watu ambao hawamkubali. Amekuwa mtu wa manung'uniko kila mahali. Ondoa hayo manung'uniko mama, saa hii Mungu anapita na wewe, anataka kukuvusha mwaka huu, abadilishe maisha yako. Ukiwa na roho ya manung'uniko, umefunga milango ya vitu kutokea, umefunga milango ya uponyaji, umefunga milango ya kutoka. Ukiwa na manung'uniko, umefunga milango ya Mungu kupata na kufanya. Toa manung'uniko. Wewe unayefanya kazi, inawezekana ofisi hawakutambui, inawezekana hata mapato yako, mishahara yako, faili zako, heshima yako, cheo chako wamekizuia, umeishia kwenye manung'uniko. Ondoa manung'uniko saa hii. Mungu anapita, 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 anapita. Ondoa hayo manung'uniko juu ya watoto wako ambao hawajaajiriwa na wengine wameajiriwa. Ondoa, Mungu anapita. Ondoa, Mungu anapita. Anataka uvuke kiwango kingine, anataka kukuinua kwa namna nyingine. Ondoa manung'uniko, ondoa, pambana na hiyo roho iliyokushikilia ambayo hutaki kuachilia na kusamehe. Samehe waliokukosea, achilia, achilia watu kwenye moyo wao, Baba, kwenye moyo, achilia. Shetani aliwaleta ili unung'unike wewe, shetani aliwaweka mbele yako ili uishi maisha ya manung'uniko. Hivyo ni vitu ulivyoviona tu. Mungu anapita, Mungu anapita. Toa vitu ulivyoviweka kwenye moyo wako, ondoa kwenye moyo wako. Ondoa uliowabeba, ondoa uliowabeba, ondoa hizo dhuluma zilizopita. Ndio wamekudhulumu, ndio wamekamata hiyo vitu vyako, ndio wamekunyang'anya kila kitu. Sawa, ondoa roho ya manung'uniko, ondoa, maana Mungu anaona kuliko wewe. Mungu anaona kuliko wewe, amepanga safari na wewe. Ndio maana uko hai, haujafa. Ndio maana umepewa kufahamu tofauti na mwisho wa mwaka. Wewe binti uliyozalishwa na huyo kijana, ondoa manung'uniko, ondoa manung'uniko, ondoa manung'uniko. Huyo kijana aliyekuzalisha, acha hajakwamisha maisha yako, maana hujafa bado. Mungu ana safari na wewe. Ondoa huyo mwanaume uliyemkamata kwenye moyo wako, mtoe saa hii. Nimekwambia inua mkono wa kulia juu, kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna vitu ninaviona kwenye ibada hii, kuna vita isiyokuwa ya kawaida. Mungu akiniambia soma huu ujumbe, alikuwa ananiambia watu wameishi kwenye manung'uniko. Nimezuia vitu vyao vingi kwa sababu ya manung'uniko, na wengine wamepigwa kwa sababu ya manung'uniko. Ondoa hayo manung'uniko sahi. Kuna vitu vimezuiwa kwenye familia yako. Kuna watu ambao Mungu alitaka kuwabadilisha, manung'uniko yako yamezuia wasibadilike. Kuna watu Mungu alitaka kuwaokoa, manung'uniko yako yamezuia watu wasiokolewe, hao watoto wasiokolewe, wasibadilike. Kuna watu wamekaa kwenye hali moja, shida yako ni manung'uniko, hujaachilia manung'uniko, toka hapo. Kuna vitu viliko mbele yako Mungu anataka kuviachilia vya mwaka 2025, uingie kwa tofauti kabisa. Kuna magonjwa yako kwako hayaponi kwa sababu ya manung'uniko. Ndio. Sema Bwana Yesu, naruhusu damu yako ipite ndani yako, ipite kwenye moyo wangu. Kila kilichoshikilia moyo wangu sai kiachie.
Jiachie. Jiachie. Damu ya ukombozi ipite kwenye moyo wangu. Ndio. Ndio. Tayari inakamata. Ndio, moyo achia huo moyo haraka. Hiyo ni damu ya ukombozi. Yes, roho moyo achia. Damu ya ukombozi kamata. Hayo mapepo yaliyokamata huo moyo. Hizo roho zina za maumivu zilizokaa kwenye moyo. Achia vitu vyake. Hakuna namna ya kujificha hapo. Kuna nguvu ya Mungu inapita, sio ya kawaida. Ndio. Ndio, huo moyo uachiliwe, huo moyo uachiliwe kwa wote walikoweka. Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, njia zako zipendezwe na macho yangu. Ndio, raba. Bila moyo kuja kwa Mungu, ni macho yako hayapendezwi na njia za Mungu, yanapendezwa na njia ulizoziweka. Huo moyo, ndio, damu ya ukombozi pita kwenye moyo. Pita kwenye huo moyo. Nguvu ya Mungu inapita hiyo vita, hiyo vita. Napeleka malaika, malaika pigana, pigana hiyo vita, toa hiyo mioyo iliyokamatwa. Malaika nendeni mkakamate, walete, walete kwa Mungu aliye hai. Watolewe na hayo mapepo, na hayo majini, na hiyo mizimu, na hizo roho za asili zilizokamata mioyo. Achia haraka na hayo majina waliopewa ya mashangazi na mabibi. Achia haraka. Wewe ni Mungu. Ndio, wewe ni Mungu. Bado naiona vita, naiona vita kwenye ulimwengu wa roho, bado naiona vita. Hiyo ndoa iachiliwe, hiyo ndoa achia, achia huyo mama. Maumivu aliyoteswa, aliyoumizwa kwenye hiyo ndoa, maumivu aliyoumizwa kwenye hiyo familia, yatosha saa hii. Baba, achia damu ya ukombozi ya kugeuza hiyo familia ikuelekee wewe. Katika jina la Yesu. Sadaka, kamata sadaka ya shukrani. Kamata sadaka ya shukrani. Kamata sadaka ya shukrani. Sema, Bwana Yesu, ninaiadhimisha damu yako ambayo ndio sadaka kuu juu ya sadaka zote. Ninaiadhimisha saa hii ili ikafanye vita na kila mahali niliyowekewa zuio la mimi kutoka kwenye kiwango nilicho nacho. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Huo mkono kwenye sadaka weka hapa kwenye moyo wako namna hii, weka hapa kwenye moyo. Fahamu hiyo ni damu ya Yesu umebeba kama alama ya kuiadhimisha damu ya Yesu, maana hatuwezi kutoa sadaka inayotosha. Ni alama ya damu. Tunaiadhimisha damu ya Yesu, maana ndio sadaka kuu. Baba, ninaomba moto wako ulioshuka pale Karmeli, ule moto ulioangamiza miungu yote iliyoshikilia, maana moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Na achilia moto huo saa hii, huo moyo ulioshikiliwa na udanganyifu wa kila aina, nguvu yako ipite kung'oa kila pando, maana umesema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Nami nang'oa mapando yote yaliyokaa kwenye mioyo ya watu na nafsi za watu na maisha yao yanayozuia wasiende kwenye mwaka mwingine kwa viwango vingine. Na achia moto wa Yesu, hilo pando lililoshikilia moyo, achia saa hii. Nguvu ya msalaba ikutoe na uvuke salama mikononi mwa Mungu. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana. Ni salama mikononi na